Taarifa yetu ya hapo awali ni kwamba jioni ya leo Rais William Ruto amethibitisha kuingilia mvutano wa uongozi katika Nairobi Hospital. Kwenye taarifa yake, Rais alithibitisha kukutana na wale aliowataja kuwa wadau wa hospitali hiyo ambao walitafuta usaidizi wake kutatua mgogoro wa bodi ya usimamizi wa hospitali hiyo ya kibinafsi. Rais pia alikiri kuwa aliwapa majukumu mkuu wa utumishi wa umma Felix Kosgei na mwanasheria mkuu Dorcas Oduor kuongoza kundi la mashirika kadhaa ya serikali kuchunguza shughuli za hospitali hiyo. Usiku wa Jumatatu, runinga ya Citizen ilitoa taarifa ya kipekee kuhusu jinsi serikali ilivyohusika katika mgogoro wa bodi ya usimamizi wa hospitali hiyo. Rais Ruto amethibitisha kuhusika kwake akisema usaidizi wake ulitafutwa kutokana na majukumu yake kama mlezi wa chama cha hospitali nchini kinachomiliki hospitali hiyo. Ode Francis ana taarifa kamili.
Katika taarifa yake, Rais William Ruto amejipata katikati ya mvutano wa usimamizi wa hospitali ya Nairobi, jambo ambalo limegonga vichwa vya habari na kuwa swala la kitaifa, huku sasa Ikulu ikiingilia. Ushahidi unaonyesha kuwa rais alipokea taarifa zilizoandikwa pamoja na mawasiliano ya ana kwa ana kutoka kwa wadau wa chama cha hospitali ya Kenya KHA, wakiwemo madaktari na wanachama wa chama hicho katika vikao vilivyoandaliwa. Maswala yaliyowasilishwa ni pamoja na migogoro kuhusu uhalali wa wanachama wa KNH, uchaguzi wa bodi na dosari katika mikutano ya mwaka. Lalamishi ya ziada yalihusu migongano ya maslahi, madai ya usimamizi mbovu, changamoto za uongozi na kesi ambazo hazijatatuliwa. Katika taarifa kutoka Ikulu, Rais alikubali uteuzi wake kama mlezi wa chama hicho cha hospitali nchini, nafasi iliyotolewa chini ya katiba ya chama hicho. Nafasi hii inamuweka katikati ya majukumu ya usimamizi wa uangalizi. Katika nafasi yake vilevile kama kiongozi wa taifa, Rais William Ruto alithibitisha kuwa aliwasilishwa rasmi taarifa kuhusu migogoro hiyo, hivyo kuanzisha uwajibikaji wa moja kwa moja kati ya KNA na ofisi ya Rais. Rais alimkabidhi mkuu wa utumishi wa umma Felix Kosgei jukumu la kuendesha mikutano ya mashauriano. Rekodi zinaonyesha kuwa si chini ya mikutano 14 iliyofanyika ikilenga kuhamasisha mazungumzo na kutafuta suluhu. Mikutano hiyo ilisababisha kubadilishwa kwa bodi ya usimamizi wa hospitali ya Nairobi, taarifa ambayo runinga ya Citizen ilithibitisha kuingizwa kwa wajumbe wawili waliohusishwa na Ikulu pamoja na jumba la Harambee. Nao ni Moses Agoi Ondaba na Sylvester Okumu Kasuku. Taarifa ya rais ilieleza mpango wa mageuzi wa vipengele vitano vilivyoafikiwa kati ya wawakilishi wa serikali na wadau wa hospitali hiyo. Mpango huu ulilenga kurejesha uadilifu wa usimamizi na udhabiti wa kiutendakazi. Mpango wa mageuzi ulijumuisha uhakiki na kusafisha sajili ya wanachama wa KNH, kuondoa kesi za uwakilishi ili kuruhusu shughuli za kawaida za hospitali, kuimarisha nyaraka za usimamizi na kuweka mifumo ya ndani ya utatuzi wa migogoro, kuteua kampuni huru ya ukaguzi wa kufanya ukaguzi wa kifedha wa kina. Rais alisisitiza kuwa mchakato unaoendelea chini ya mwanasheria mkuu haukuwa wa adhabu, bali ulilenga kulinda ustawi wa muda mrefu wa hospitali ya Nairobi na maslahi ya umma. Wachunguzi walithibitisha kuwa hospitali ya Nairobi inamilikiwa na kusimamiwa kisheria na chama cha hospitali ya Kenya, kampuni yenye dhamana na iliyosajiliwa chini ya sheria ya kampuni ya mwaka 2025. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.